Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen. Naomba tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 10, Isaya sura ya 10 mstari wa 24. Kwa hiyo Bwana umefika. Kwa hiyo Bwana, Bwana wa majeshi asema hivi, enyi watu wangu mkao katika Sayuni, msiogope Ashuru, ingawa kupiga kwa fimbo na kulinua gongo lake juu yako kwa namna ya Kimisri. Maana bado kitambo kidogo tu ghadhabu itakoma na hasira yangu itageukia kuangamiza. Na Bwana majeshi ataamsha mjeredi juu yake, kama vile alivyopiga Midiani katika jabali la Orebu, na fimbo yake itakuwa juu ya bahari, naye atainua kwa namna ya Kimisri. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nisome jambo ambalo Biblia imelisema hapa, jabali la Orebu, Mungu alivyopiga Midiani katika jabali la Orebu. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 7, Waamuzi sura ya 7, wacha nianzie mstari wa 19. Waamuzi sura ya 7 kuanzia mstari wa 19. Basi Gideoni na wale watu 100 waliokuwa pamoja naye wakafika mwisho wa kambi, mwanzo wa zamu ya kati, wakati walipokuwa wamebadili walinzi, walipokuwa wamebadili wenye zamu, wakazipiga hizo tarumbeta, wakaivunja vipande vipande ile mitungi iliyokuwa mikononi mwao. Vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, wakaishika mienge kwa mikono yao ya kushoto na zile tarumbeta katika mkono wao wa kuume ili kuzipiga. Wakapiga kelele, upanga wa Bwana na wa Gideoni. Wakasimama kila mtu mahali pake kuzunguka kambi pande zote. Jeshi lote wakakimbia, nao wakapiga kelele wakawakimbiza. Wakazipiga zile tarumbeta 300, naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu juu ya mwenziwe na juu ya jeshi lote. Jeshi likakimbia mpaka Bethshita, kuendelea Serera hata mpaka wa Abel Mehola karibu na Tabathi. Wanaume wa Israeli walikuwa wamekusanyika kutoka Naftali na kutoka Asheri na kutoka Manase yote, wakafuatia Midiani. Kisha Gideoni akapeleka jumbe katika nchi yote ya milima ya milima ya Efraimu akisema, hayateremkeni juu ya Midiani na kuyashika hayo maji mbele yao mpaka Bethbara, maana huo mto wa Yordani. Basi watu waume wote wa Efraimu walikutana pamoja, wakashika maji mpaka Bethbara, maana huo mto wa Yordani. Wakawashika hao wakuu wawili wa Midiani, Orebu na Zeebu. Wakamuua huyo Orebu pale penye jabali la Orebu, na huyo Zeebu wakamuua hapo penye shinikizo la divai ya Zeebu katika. Kisha wakaandamia wa Midiani, vichwa vya Orebu na Zeebu wakamletea Gideoni huko ng'ambo ya pili ya Yordani. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anazungumza kwa kutaja ushuhuda wa mambo aliyowahi kuyafanya zamani. Jina la Bwana barikiwe. Miaka iliyoishi iliyodumu kati ya wakati wa Gideoni na wakati wa Isaya ni mingi sana. Kutoka Gideoni mpaka Isaya anaandika haya kulipita miaka mingi sana. Nyakati za Gideoni walikuwa ni Wamidiani wanawatesa wana wa Israeli. Wote mnajua habari ya Gideoni, jinsi ambavyo alikuwa akipepeta ngano kuificha. Biblia inasema anaificha machoni pa Midiani, kwa sababu wakati ule wa Midiani walikuwa wakiwatawala, na walikuwa kila wakati wakifuga Wamidiani wanakuja wanachukua ng'ombe kama wapendavyo, wakilima Wamidiani wanakuja wanachukua mazao kama wapendavyo. Lakini siku moja Gideoni akiwa anapepeta ngano ili kuificha machoni pa Wamidiani, Bwana akamtokea akasema naye.
Akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia malaika Bwana, unasemaje mimi ni shujaa wakati haya yote yanatupata? Yale matendo makuu ambayo baba zetu walituambia kwamba Mungu alikuwa akiyatenda yako wapi leo? Lakini Mungu akamwambia kwamba utakwenda kwa uwezo wako huo na utapiga Midiani. Na kwa ufupi, Gideoni akakusanya watu wa Israeli, watu 32,000. Mungu akamwambia hao ni wengi. Akamwambia mwambie waoga wote warudi nyumbani. Alipotangaza watu 22,000 wakaondoka akarudi nyumbani. Akamwambia bado hao waliosalia ni wengi, 10,000. Nenda kwenye maji halafu waambie wanywe maji. Wale ambao nitakwambia watenge kando, watenge kando. Na wale ambao watakunywa maji wakiwa wanalamba maji kwa mkono, hao watenge pia kando. Wale watakaokunywa maji kwa kuinamia kabisa na kunywa kwa vinywa vyao, hao nao watenge. Wakaenda kunywa maji watu 970,000, 9,700 wakainama wakanywa maji. Mungu akamwambia weka hao kando. 300 wakalamba maji kama mbwa alambavyo. Watu wale 300, Mungu akamwambia hao ndio ambao nitawashinda wa Midiani na kuweka mikononi mwao kwa kutumia hao watu 300. Kwa story hii inaanzia hapo. Watu hao 300 wameenda sasa kuizingira kambi ya Midiani, kambi kubwa mno yenye watu wengi kama nzige kwa wingi wao, maandiko yanasema. Lakini Gideoni akawa amewaambia kwa maelekezo ya Mungu kwamba takwenda na mitungi, takwenda na mienge mkiwa mmeficha kwenye mitungi, na halafu mtakwenda na tarumbeta. Kila mtu tarumbeta na mtungi ambao una mwenge wa moto ndani mwake. Na mkifika mjipange kuizunguka kambi. Watu 100 upande huu, 100 upande huu, 100 upande huu, kambi ya Midiani muizunguke. Na mkishaizunguka, Gideoni akawaambia, nitavunja mtungi na wale 100 walioko pamoja nami, tavunja mitungi yetu na tutapiga tarumbeta. Na mkiona tumefanya hivyo, na ninyi wengine pigeni hivyo hivyo. Walipovunja mitungi, wakapiga kelele, wakazungusha ile mienge ya moto, wakapiga tarumbeta kwa nguvu. Biblia inasema Wamidiani wakageukiana, wakakimbia, wanakutana, wanauana wao kwa wao. Baadaye Waisraeli wakawaandamia, wakafukuza. Akawaambia wale watu wa Efraim, wawahini kabla hawajavuka Yordan, mwawahi kwenye vivuko, mwakamatie hapo. Watu wa Efraimu wakakimbia, wakawahi kwenye mto Yordan. Wakati wa Midiani wanakuja wanakimbia, wakawahiwa pale, wakauawa wengi sana. Biblia inasema wakubwa wawili wa Midiani, Orebu na Zeebu, wakauawa. Orebu akauawa mahali ambapo baadaye palipewa jina hilo hilo kwenye jabali linaitwa jabali la Orebu. Jabali hilo lilipewa jina hilo kwa sababu hapo ndipo mahali ambapo Orebu mkubwa wa Midiani aliuawa hapo. Na yule mkubwa mwingine aitwa Zeebu, naye akauawa mahali ambapo baadaye palipewa jina lake pakaitwa Zeebu pia. Jina la Bwana barikiwe. Pakaitwa shinikizo la divai la Zeebu. Jina la Bwana barikiwe. Sasa Isaya anatoa unabii wakati ule ambapo Ashuru nao ulikuwa ni ufalme mwingine mwenye nguvu sana, ambao nao ulikuja kuwatesa watu wa Yuda na wa Yerusalemu kwa mfano ule ule ambao Wamidiani waliwatesa Waisraeli enzi za Gideoni. Ashuru ulikuwa ni ufalme wenye nguvu ya kijeshi, ya kivita, unatokea kaskazini. Nao pia wakawa wamekuwa na nguvu juu ya Yuda, wanawatesa, wanawatisha kitisho kikubwa. Lakini Nabii Isaya akatoa unabii, akamwambia Yuda na wakao Yerusalemu, Msimwogope tena Ashuru. Jina la Bwana abarikiwe. Kamwambia Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, msimwogope tena Ashuru, ingawa akupiga kwa fimbo na kuliinua gongo lake juu yako kwa namna ya Kimisri. Wakati wake umekoma. Jina la Bwana barikiwe. Hasira yake inaenda kukoma aliyokuwa nayo juu yako, kwa sababu Bwana anakwenda kugeuza. Sema anakwenda kugeuza. Bwana anakwenda kugeuza. Mstari wa 25, maana bado kitambo kidogo na ghadhabu itakoma, na hasira yangu itageukia kuangamiza. Haleluya! Mungu anakwenda kugeuza mambo yalivyokuwa yatarudi kinyume chake. Ilikuwa ni zamu ya Midiani, ilikuwa ni zamu ya Ashuru kumpiga Yuda kwa fimbo na kuliinua gongo lake juu ya Yuda kwa namna ya Kimisri. Lakini sasa akasema Bwana anakwenda kugeuza hasira ya Bwana. Sasa itakuwa ni zamu yake kumpiga Ashuru kwa namna ile ile ya fimbo, kwa namna ya Misri. Kwa namna vile vilivyofanya juu ya Yuda ndivyo Bwana atakavyofanya juu yake. Anasema hasira yangu itageukia kuangamiza. Na Bwana wa majeshi, mstari wa 26, ataamsha mjeredi. Sema ataamsha mjeredi. Sema kwa nguvu, Bwana ataamsha mjeredi. Jina la Bwana barikiwe. Akasema si zamu tena ya Ashuru kukupiga, lakini ni zamu ya Bwana kugeuza hasira yake juu ya Ashuru, na Bwana kuinua mjeredi wake juu ya Ashuru. Jina la Bwana barikiwe. Bwana ataamsha mjeredi juu yake kama vile alivyopiga Midiani karibu na jabali la Orebu, na fimbo yake itakuwa juu ya bahari, naye atainua kwa namna ya Kimisri. Naonekana Misri walikuwa ndio mfano wanaojua kupiga vizuri. Jina la Bwana barikiwe. Naye ataamsha fimbo yake kwa namna ya Kimisri na atampiga Ashuru. Akawakumbusha kila aliwahi kukifanya zamani, alichomfanyia Midiani, kama tulivyosoma nyakati za Gideoni, alivyopigwa yule mkubwa wa Midiani aliyekuwa anaitwa Orebu, na Wamidiani wakauawa, lakini pia na mkubwa wao akauawa hapo penye jabali la Orebu. Mungu anasema sasa kwa mara nyingine nitafanya jambo lile lile nililofanyia Midiani, zamu hii nawafanyia Waashuru. Oh, haleluya! Zamu hii le jambo lilifanywa kwa Midiani, sasa nalifanya juu ya Waashuru, kwa sababu wameinua fimbo yao juu ya watu wangu kwa namna ya Kimisri. Jina la Bwana abarikiwe. Na kaendelea kusema katika mstari wa 27, akasema tena itakuwa katika siku hiyo. Sema katika siku hiyo. Siku gani? Sema leo. Jina la Bwana barikiwe. Anasema tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka juu ya mabega yako, utaondoka begani mwako. Nira ya mzigo wa mfalme wa Ashuru, mzigo wa anaambiwa Yuda, mzigo wa mfalme wa Ashuru aliokuwa amekubebesha juu ya mabega yako utaondolewa, utaondolewa, nayo nira yake itavunjwa. Nayo nira yake iliyokuwa amekufunga shingoni mwako, hiyo nira itaharibiwa, na itaharibiwa kwa sababu Ya kutiwa mafuta. Jina la Bwana barikiwe. Isaya alisema, roho ya Bwana iko juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, ni wagange waliovunjika moyo, nitangaze, niwaagizie mafuta furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya majivu na kadhalika. Jina la Bwana barikiwe. Nitatangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Jina la Bwana barikiwe. Sasa ndio akaanza kusema badala ya majivu kutakuweko na mafuta ya furaha. Haleluya. Badala ya maombolezo kutakuwa na taji ya maua. Badala ya roho nzito kutakuwa na nini? Vazi la sifa. Jina la Bwana barikiwe. Kutakuwa na vazi la sifa, ili mpate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Badala ya aibu yenu tapata maradufu. Jina la Bwana barikiwe. Hayo ni maneno Mungu amesema. Na hapa anasema kwa sababu ya kutiwa yale mafuta, nira ya mfalme wa Ashuru iliyokuwa begani mwako itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hiyo nimesema watu wa Mungu, katika siku hii ya leo tuone Bwana na uwezo wake anavyoweza kuinuka juu ya adui aliyetuonea. Haleluya! Inayoweza kuinuka juu ya roho ya umaskini iliyotuonea, juu ya roho ya utasa iliyotuonea, juu ya roho ya faraka kwenye familia zetu iliyotuonea, juu ya laana zilizotufuatilia. Zingine zimetoka kwa mababu na mababu na mabibi mpaka leo zinatufuatilia. Zingine ni maagano watu waliingia na sisi tukaingizwa bila hiari yetu. Zingine ni watu walitutamkia maneno mabaya ya laana na maneno mabaya yakatufuatilia. Zingine ni watu waliamua kuingilia maisha yetu kutaka kuyaharibu. Lakini Bwana aishivyo, anasema ule mjeredi uliokuwa inuka juu yako kwa namna ya Kimisri, Bwana anaugeuza tena. Utamwelekea adui, utamwelekea aliyekuwa ameuinua. Maana yake ni kwamba Mungu analeta mbadilishano katika ulimwengu wa roho. Mbadilishano. Haleluya. Yeye aliona raha juu yako, wewe sasa utaona raha juu yake, kwa sababu kuna mbadilishano wa kiroho unatenda kazi sasa. Yeye aliyefurahia kukuonea, Bwana atafurahia pia na yeye kumuinulia hasira ile ile aliyokuwa amekuinulia, kwa sababu kuna mbadilishano wa kiroho unafanya kazi. Naomba lipokee kwa jina la Yesu. Naomba lipokee kwa jina la Yesu. Naomba liamini kwa jina la Yesu. Leo ni siku nataka tumwombe Mungu tukatenganishwe na vilivyotushikilia vikatukwamisha. Tunafanya kazi hatuendi, tunafanya biashara hatuendi, tunaishi maisha hayasongi mbele, kila wakati ni kuonewa. Hatukuandikiwa hivyo, wala Mungu hakupanga hayo juu ya maisha yetu. Tunaweza kukataa leo kwa jina la Yesu. Tunaweza kukataa leo kwa jina la Yesu. Tunaweza kupinga leo kwa jina la Yesu, kwa sababu lazima kutokee mbadilishano katika ulimwengu wa roho, na Mungu amekwisha kutangaza mbadilishano. Adui hawezi kusimama. Leo ni zamu ya adui kugeuziwa hasira kwa jina la Yesu Kristo. Kama huyo adui ni mizimu, mizimu inageuziwa hasira kwa jina la Yesu Kristo. Kama huyo adui ni uchawi, unageuziwa hasira leo kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni roho za kukosa amani, zinageuziwa hasira kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Mungu wa mbinguni ni mwaminifu. Mungu tunayemwomba ni mwaminifu. Mungu tunayemwita anaitika na ni mwaminifu. Mungu aliyeahidi ni mwaminifu. Mungu yuko pamoja na sisi Na Mungu yuko mahali hapa kwa ajili yetu, neema yake ipo kwa ajili yetu. Na mimi naamini kuanzia tarehe 1 Disemba 2019 mpaka tutakapovuka 2020 hatutatembea kwenye hali ile ile tuliyotembea nayo, kwa sababu lazima kutokee mbadilishano wa kiroho katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana barikiwe. Ili mahali tulipolia tucheke, mahali tulipohuzunika tufurahi, mahali tuliposhindwa tushinde, mahali tulipoonewa tuinuke kwenye utukufu wa kiwango kingine. Mahali ambapo tulikanyagwa Mungu atuweke juu katika jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Naomba tusimame kama askari, tusimame kama watu wa vita. Tumwambie Bwana, sasa tumeingia kwenye ahadi yako, tuko tayari kushangilia neema, kushangilia ushindi uliotuandikia kwa jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Ninaomba waimbaji mje hapa mbele. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Mungu amesema nira itatenganishwa na wewe. Nira maana yake, napozungumza mtenganisho, ninafahamu Biblia imezungumza kitu kinaitwa nira. Biblia imetaja watu wawili wanaweza kuwa na nira na mtu. Kwanza ni hii, adui. Adui akishafunga nira yake juu yako, maana yake ni kwamba hamwachani. Nira mnaifahamu. Nira ni mti ambao wanyama wawili wakiwa wanafanya kazi pamoja, waweza kuwa punda, waweza kuwa ng'ombe wanaotumiwa kulima. Wanafungia kwenye shingo, mti mmoja unakamata shingo ya mmoja wapo, unakamata na yule mwingine pia. Kwa hiyo wanakwenda pamoja, wanakokota jembe au kama wanavuta mzigo, wanavuta mzigo pamoja. Manake hakuna mmoja ana uhuru wa kwenda safari yake bila yule mwenzake kwenda pamoja naye. Hawezi kutengana, mmoja hawezi akachukua uelekeo wake na mwingine akachukua uelekeo wake wakiwa wamefunga nira pamoja. Kwa hiyo anaposema huyu Mwashuru amefunga nira yake juu ya shingo yako, inamaanisha kwamba huwezi kutengana na utumwa wake. Utumwa alioamua kukutumikisha kwao, maana yake unatembea na wewe na huwezi kutengana nao. Haleluya. Nira ikiwa ya umaskini, hata ungefanyaje, unatembea pamoja na wewe. Hajalishi unafanya kazi kwa bidii kiasi gani, nira ile isipoondoka bado unafanya kazi na kuzidi kupata hasara. Haleluya. Kama ni nira ya kutokupendwa, haijalishi unatenda mema kiasi gani. Kama ni nira ya kukosa kibali, haijalishi unajitahidi kuwa mzuri kiasi gani na unatenda mema kiasi gani, nira ile ikiwa juu ya shingo yako, kila jema unalofanya linasomeka kama baya. Umeelewa ninachozungumza? Kama ni nira ya magonjwa, haijalishi unatibiwa kiasi gani na unatumia pesa nyingi na unatibiwa na daktari bingwa kiasi gani na hospitali kubwa kiasi gani, magonjwa hayaishi. Utapewa dawa ambayo inajulikana ndio dawa bora kuliko zingine, na bado kesho utakuta unaumwa vile vile, kwa sababu nira ile iko juu yako. Leo tunavunja nira kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo tunavunja nira kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunavunja nira kwa jina la Yesu. Navunja nira kwa jina la Yesu. Na mimi naomba ukapate kuangalia mambo yaliyokung'ang'ania. Kuna kitu kinahusika nayo. Kuna kitu kimekung'ang'ania, kinahusika na hayo yaliyokung'ang'ania. Lakini mwingine aliye na nira pamoja na sisi ni Yesu. Yesu anasema jivikeni nira yangu, kajifunze kwangu, kwa sababu mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jina la Bwana barikiwe. Na Yesu pia ukishajivika nira naye, hata kama adui angetaka kuondoa kupeleka ile kwa mwingine, haitawezekana, kwa sababu tayari nira ya Yesu imeshakuunganisha naye. Hata kama mtu angekulani na Yesu amekubariki, haitawezekana. Baraka zitakung'ang'ania hata kama wanakulani namna gani. Hata kama mtu angekuroga namna gani, hautarogeka, kwa sababu nira ya uzima wa Yesu Kristo imefungwa juu yako.
Hata kama shetani angetaka kukurudisha dhambini, bado Yesu atasimama pamoja naye, maana nira yake iko juu yako. Na Yesu anasema jifungeni nira yangu, halafu mvunje nira ya Mwashuru, muondoe juu ya shingo zenu nira ya Mwashuru, na halafu mvae juu ya shingo zenu nira ya Bwana Yesu Kristo. Wangapi wananielewa? Wangapi wako tayari kuomba sasa? Wangapi wako tayari kukabili? Wangapi wako tayari kupiga? Wangapi wako tayari kuharibu? Adui ananisikia popote alipo, na kama na majeshi yake humu ndani yaanze kupata taarifa kwa jina la Yesu. Wakati tunapofanya ibada, kuna mapepo mengine yanazunguka zunguka, yawape watu usingizi, yawape watu uchovu, yawaondolee watu ufahamu wasiweze kupokea, yanaambia watu wasiingie kwenye vina vya ndani vya ulimwengu wa roho. Yananisikia ninavyozungumza, na naanza na hayo yanaoleta usingizi na uchovu na uvivu na kujihurumia. Naanza na hayo kwa jina la Yesu. Yanisikie vizuri na yaanze kupisha kwa jina la Yesu, yaanze kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Hayana nafasi tena. Nira inaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Naomba tuimbe halafu tuombe.